Tunaangalia miradi mingi sana ambayo inatekelezwa na wizara hii. Kwa kweli iko miradi mikubwa katika kila mkoa. Mwezi wa pili nilikuwa Mwanza, nilikuwa Musoma kuangalia mradi wa Kiabakari, lakini pale Mwanza kuna mradi mkubwa wa bilioni 68 unatengenezwa, lakini ule mwingine wa Musoma. Miradi mingi kwenye kanda hii. Na niwahakikishie kwamba kama mama alivyosema kwamba kazi iendelee, anamaanisha kwamba yale yote waliokaa na Dr. Magufuli waliopanga kuyafanya mama atayasimamia, na tumeona madaraja makubwa yanatengenezwa huku kule Busisi na miradi mingine na mingine mipya mingi. Lakini mradi huu, ndugu zangu wana Simiyu, unahusisha mambo ya tabia nchi. Sasa ninaomba mradi huu ni wa kwenu, fedha ya serikali ni pesa ya wananchi, kwa sababu inatokana na kodi zenu. Ninaomba mkautunze mradi huu. Lakini kikubwa kwenye mazingira, ninaomba mkatunze vyanzo vya maji, lakini ile sera yetu ya kupanda miti, na makamu wetu wa rais alisema kila nyumba, kila kaya ipande angalau miti mitatu. Ninaomba swala hili lisimamiwe sana, kaka yangu na Wanda. Swala hili ni very serious. Ninakuomba sana na wakuu wako wa wilaya na watendaji wa tarafa, watendaji wa kata na wa vijiji, tuhakikishe kwamba tunapanda miti na tunasimamia vyanzo. Kwa kweli nikushukuru kwa kumalizia, nikushukuru sana kaka Aweso kwa kunialika, na nimshukuru Spika wa Bunge kwa kunipa kibali kuja kuhudhuria kwa niaba ya Bunge, kuona zile fedha ambazo tunapitisha zinakwenda kufanya kazi hii nzuri. Lakini kikubwa zaidi, rais wetu pendwa ambaye ameahidi kwamba atakwenda kumtua mwanamke ndoo, na hiki ndio tunaona nakifanya, na ifikapo 25 akija na kaneno kake, jamani, basi tumsikilize. Mara sisi ametusikiliza na yeye tumsikilize. Mungu awabariki sana wana Simiyu, Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo serikali inaweka saini mkataba wa ujenzi wa mradi mkubwa wa kutoa maji Ziwa Victoria na kuyapeleka katika maeneo ya wilaya za Busega, Bariadi, Itilima, Meatu na Maswa kwa gharama, mradi wote ni shilingi bilioni 440 pamoja na vile vipengele nilivyoainisha. Kwenye eneo hili linalohusiana na usambazaji wa maji, mkataba tunaousaini leo ni wa bilioni 166.8, ni kati ya zile 440, na ujenzi utafanywa na kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation kutoka China. Kazi za ujenzi zinatarajiwa kuanza mwezi Julai.
Mimi Jumaa Aweso ambaye nimepewa dhamana ya waziri wa maji, sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Simiyu kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo katika maisha yangu, katika siku ambazo katika utendaji wangu wa kazi nimefurahi, leo mimi nimefurahi sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu zangu, kama mtapokuwa mnakumbuka, mradi huu uliahidiwa na Dr. hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ahadi ni jambo moja, utekelezaji ni jambo la pili. Yapo maandiko ya dini yanasema, yafaa nini imani bila ya matendo? Nitumie nafasi hii leo, tumeshuhudia utiaji wa saini kumpongeza rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenda kuutekeleza mradi. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Na nataka niwaambie ndugu zangu wana Simiyu, leo hii tumekwenda kuusaini mradi huu. Nataka niwaambie nipo imara, hakuna yoyote ambaye atakwenda kukwamisha mradi huu, awe mkandarasi awe mtumishi. Kwa kushirikiana na viongozi wa mkoa tutakwenda kusimamia mradi huu usiku na mchana, ili wanasimiyu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi kabisa, Mheshimiwa Katibu Mkuu upo hapa, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tulipewa maelekezo mahususi. Nakumbuka alisema kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji, na akaenda mbali zaidi kunisimamisha.
Mimi waziri wa maji, akaniambia waziri uko wapi? Nikasimama. Akaniambia nikizingua tutazinguana. Sipo tayari kumzingua rais wangu. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mradi huu unakamilika. Katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Mama Kemikimba, mimi nakukubali sana. Ni mama shupavu, ni mama ambaye kwa muda mfupi umefanya kazi kubwa katika wizara yetu ya maji. Nataka kukuhakikishia mimi waziri wako nitakupa ushirikiano mkubwa sana. Tumeambiwa hapa mradi huu umeanza, lakini mradi huu kwa ajili ya wilaya tano, kwa maana ya Bariadi, kwa maana ya Busega, kwa maana ya Itilima, kwa maana ya Meatu, lakini kwa maana ya Maswa. Sitaki kusikia mradi huu utatekelezwa kwa awamu. Maji hayana mbadala. Tunakwenda kutekeleza kwa awamu pamoja ili kuhakikisha mradi huu unakamilika na wananchi wa Meatu, wananchi wa Busega, wananchi wa Bariadi, wananchi wa Itilima wote wanakwenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.